Nasi wadau pamoja na wanaharakati wa kupigania haki za mtoto wa kike katika kaunti ya Samburu wameelezea haja ya elimu kutolewa nyanjani, haswa vijijini, kuelimisha jamii kuhusiana na madhara ya ukeketaji. Wadau hao wamesisitiza kwamba wakazi wengi wanaoendesha zoezi hilo la ukeketaji katika kaunti ya Samburu hawana ufahamu kuwa ukeketaji una madhara kwa mtoto wa kike. Mwanahabari wetu Boniface Baraza anaarifu zaidi.
Mashirima Kapombe kwenye mwingi wa kaunti hii ya Samburu, swala la ukeketaji wa mtoto wa kike au tohara ya mtoto msichana inasalia kuwa kero. Wadau hapo wakitaka elimu kufanikishwa vijijini ili kutoa hamasa ya kutosha dhidi ya madhara ya ukeketaji.
Sasa sisi tunaomba serikali watusaidie, waite watu waingie kwa mkutano, ma meeting ama.
Ya kiserikali ili kuona kuwa donda hili sugu linademazwa.
This is just a call for all the stakeholders and the government that we should put our hands together so that we should be able to eliminate FGM by at least 2026, as the government has put its SDG goals, the 2030 SDG goals. So we pray that if we put our efforts together with men and involve the Moran, because they are the custodian of the culture in Samburu County, we'll be able to finish or eliminate GBV and more so FGM by 2026.
Our call or the main message has been, let us be able to empower the women and also involve the male, the boy and the man in ending this vice, because it is only through the empowerment of both the genders that you can be able to achieve a concerted effort towards ending FGM. Also to other stakeholders, there is the law part, there is the community part, there is the intervention, prevention and response.
Haya yanajiri huku maafisa wa utawala wakitoa onyo dhidi ya wale wote wanaoendesha dhuluma hii au kadhia hii dhidi ya mtoto wa kike.
It is not good and we are ready even to arrest those who might think they will do such a thing kwa kitu ambayo haitakikani na serikali. So ningependa tu kuambia wananchi kwamba serikali imekataa ukeketaji na bado tumekataa ukeketaji. Tutakataa leo, tutakataa kesho na kesho kutwa na kila wakati.
Ni suala ambalo wadau wanahoji kwamba limepitwa na wakati na linapaswa kuzikwa katika kaburi la sahau. Boniface Barasa, Runinga Citizen, kaunti ya Samburu.